Pambano la Mtanzania Ibra Class limekuwa kama fursa kwa Tanzania. Mabondia watua Dar es Salaam. Bodi ya Utalii Tanzania TTB imesema kuwa itatumia pambano la bondia Ibrahim Class na Dennis Mwale wa Zambia Rhumbo in Dar kutangaza utalii wa nchi nje ya mipaka ya Tanzania. Bondia wa Tanzania Ibra Class na Mwale watapambana Ijumaa kwenye ukumbi wa Next Door Arena Masaki kuwania ubingwa wa mabara wa WBF na uzito wa Super Feather. Pambano hilo limeandaliwa na kampuni ya Jackson Group Sports na litaonyeshwa nchi zaidi ya 150 duniani kote. Waandaaji wa pambano hilo wana nini cha kuzungumza kuelekea pambano hilo?
Ili kuweza kufika ambapo tunataka kufika, tulihakikisha kwamba tunataka Tanzania iwe ndio meka ya boxing duniani, na tunaamini kabisa kwa kupitia partnership zilizokuwa zimesimama kama vile Global Boxing Stars. Hapa mbele yenu nipo na CEO wa Global Boxing Stars ambaye anaitwa Scott Farrell, ambaye ametokea Botswana lakini anafanya kazi dunia nzima kushirikiana na kina Manny Pacquiao na kufanya show kuanzia Marekani, Indonesia na nchi zingine mbalimbali. Tunaamini kabisa kwamba kwa kujenga partnerships ambazo ni nzuri, ambazo zina malengo moja, tunaweza tukafika mbali. Upande wa kushoto vile vile na Mindi Kasiga kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, na upande wa kulia mwisho na Joe Bendera kutoka benki ya CRDB. Hawa ni wadau wetu wakubwa. Tunaamini kabisa kwa upande wa Tanzania, CRDB ni benki ambayo inatumika na wananchi wengi zaidi kwa huduma ambazo teknolojia yake inaruhusu waweze kufanya mengi. Na kutokana na hiyo tumeshirikiana nao ili watusupport katika safari yetu kushirikiana na Tanzania Tourist Board ili tuweze kutangaza Tanzania ndani na nje ya Tanzania. Kutokana na partnership hii, naamini kabisa Watanzania wengi zaidi watajua kuhusu vivutio vya hapa ndani, na naamini kabisa huko nje ambapo tushirikiana na Azam TV kwa partner.
Partner and broadcasting partner, but we are here today to bring forward.
Tanzania. Pengine itakuwa mara yao kwanza kama alivyo kaka yetu Pharrell, lakini inawezekana sio mara ya kwanza, lakini itawashawishi kwamba ukishapigana warudi, waje na familia yao, waje na mke na watoto, waje na mume na mtoto, ama na familia, shangazi, mjomba, rafiki, waje kutembea. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana kwa karibu na Jackson Group kwamba hawa fighters wote wanaotoka nje na ndani, walioko ndani. Sababu inawezekana pia Watanzania wana fight lakini hajawahi kwenda Serengeti, hajawahi kwenda Ruaha. Juzi nilikuwa naongea na mtu very famous, anasema mimi sikujua kama Ruaha pia kuna simba. Yeye alidhani Serengeti utaja na Ngorongoro ndo kwenye simba. Lakini hajawahi kujua kwamba hata Ruaha kuna mbuga ya Burigi, kuna mbuga sijui Kibondo, Rubondo kule. Yaani watu hawaelewi. Kwa hiyo hata wachezaji wetu, kwa hiyo wachezaji wote wa boxing wanaoshiriki kwenye haya mashindano ya Jackson Group tutaweza kuwafanikisha, kuwapatia vivutio mbalimbali na kufanikisha ziara zao pale watakapokuwa tayari na familia zao na marafiki zao. Tutawahamasisha na kuwaalika kwenye ushiriki wao kwenye kuangalia vivutio vyetu. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuwahamasisha jamii kupitia mpambano huu ambao utaanza kesho kutwa Rumble in Dar ya kwanza kabisa, kwamba tutakuwa pia tunatangaza vivutio vyetu na watakuwa watazamaji pia wanaona mambo mbalimbali ambayo yanaweza kupatikana Tanzania kwenye kipindi cha mapumziko.
So we have a fantastic night of boxing. So Global Boxing Stars has come on board to take this show international. So we're going to be broadcasting in over 50 countries worldwide. So really putting Tanzania on the map, and more importantly, putting the Rumble in Dar, the boxing, on the map. So we have a fantastic fight card. So let's go through, starting with the main event. You've got your local talent here, who I believe, with the right name, Class, is ready for world class, okay?
Yes.
This guy can box, he's tough, he moves well. I can see that he's got a fantastic straight right. I've seen some of his fights. I like his style. I think now it's a good opponent for him. I think he's fighting the unbeaten guy in this one, if I'm correct. And it's a good step up. So this is where you embrace your local stars and they become international stars. Now the world gets to see just how class class is, which is going to be fantastic for Tanzania and his career. And I hope that will then springboard more professional fighters in Tanzania to come to the forefront, be promoted, come and work with Jackson Group Sports and Global Boxing Stars and all our partners on this Rumble in Dar platform.
Now, the co-main event, what an event, all right? What a co-main event. You have got Tervel Pulev. This is the WBA International Cruiserweight Champion, the brother of Kubrat Pulev, the guy that recently fought Anthony Joshua. Albeit he was KO'd, sorry Kubrat, and by Anthony Joshua in London on Matchroom with Eddie Hearn. It doesn't get bigger than this in boxing, all right? These are the giants of the sport. Literally, they stand in the ring as giants.